Action.
Of course, leo CloudsReviews tuko maeneo ya Mlimani City kwa ajili ya tafrija moja tu ya kuja kushuhudia kwa mara ya kwanza uzinduzi wa filamu ya Nyara kutoka kwao Wanene Entertainment. Hawa tunawafahamu walikuwa ni waandaji wa muziki pamoja na audio, video na audio. Leo hii wameingia katika upande wa filamu. Nini ambacho kimewasukuma waweze kuingia? Mimi na wewe tusogee karibu uweze kufahamu nini ambacho kinakwenda kutokea leo hii hapa Mlimani City kuhusiana na movie ya Nyara. Mimi naitwa Maganga 46. Let's go. Nzuri, nimeweza kukutana na moja kati ya waigizaji ambao ni mkongwe lakini pia mchango wake katika tasnia hii ni mkubwa sana. Dada, mambo?
Safi, habari?
Kwema?
Salama.
Umepotea kwenye movie.
Yeah, nimepotea wala sio uongo, kama 2 years.
Umepotelea wapi?
Nilipumzika tu kidogo.
Sawa, leo umekuja hapa Mlimani City kwa ajili ya kushuhudia filamu ya Nyara. Nataka nifahamu kwa upande wako wewe, nini ambacho kimekusukuma kuja hapa Mlimani City kuja kukaa kuiangalia hii movie?
Mimi kilichonisukuma haswa kwa sababu hii movie imeandaliwa muda mrefu. Sio kwamba tu labda ina labda miezi miwili au miezi mitatu, ni kitu ambacho kimeandaliwa muda mrefu, kina kama 2 years au 1 year and a half. So nahisi ni kitu ambacho kimeandaliwa labda kwa utaalamu zaidi na huenda ikawa kina vitu vingi vipya. Kwa hiyo kimenivutia, nikasema nije niangalie, huenda kwa kuna mapinduzi. Kwa sababu mara nyingi movie zetu tumezoea ni zile zile ambazo vitu vingi vinajirudia. Sasa hichi kitu kwa sababu kimeandaliwa muda mrefu, ina maana kitakuwa kina budget kubwa. So naamini kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa ni tofauti, na mimi nikasema nje nione kuna tofauti gani, je?
Na pia tumepata nafasi ya kupiga story na mmoja kati ya wahusika katika movie ya Nyara na atatueleza machache. Mambo vipi?
Fresh.
Wewe unajulikana kwa jina la nani?
Najulikana kwa jina la Santos Jago.
Santok. Santok, tunaona movie ya Nyara imechukua miaka 3. Wewe kwa muonekano wako umewezaje ku maintain character ambayo ulikuwa unayo, yani ule uhusika mule ndani umewezaje ku maintain kwa miaka 3? Sababu tunajua movie ime stop then mnakuja mnaendelea, una stop unakuja unaendelea na unatakiwa ufanye kitu kama kile ulichokiachia.
Kuhusu ku maintain, sababu nilikuwa nimeshaimeza character na nilikuwa naielewa character yangu inatakiwa iwe vipi. Kwa hiyo nilijitahidi kwa uwezo wangu, pia nilifanya mazoezi sana ili kuweza kufiti katika character ambayo nimepewa. Yeah.
Na ni changamoto gani ambazo umepitia? By the way, tunajua movies tulikuwa tumezoea movie miezi miwili mitatu movie inakuwa imetoka. Je, ni changamoto gani ambazo zimetokea hapa katikati?
Katika kuimaliza movie bwana, movie kubwa kama hiyo, sababu ilikuwa ina production kubwa ambayo production crew ilikuwa ina watu wengi. Kwa hiyo kulikuwa na makwaruzano mengi, kulikuwa na changamoto nyingi sana, yani kuzifanya sini katika ubora, kufanya zile stunt katika ubora, kulikuwa na changamoto nyingi sana.
Mara baadaye unaambiwa kwamba leo sisi tunakuchagua katika filamu ya Nyara uje uvae uhusika fulani.
Yeah.
Ulijisikiaje?
Kwanza okay, mimi kwa sababu muigizaji nilijua kabisa lazima nitaweza kuucheza ule uhusika, lakini kidogo kwa sababu mimi sijawahi kuwa polisi, sijawahi kuwa mpelelezi. Kwa hiyo nilichokifanya kwanza nilifanya research inakuwaje ili uwe mpelelezi, lakini kushirikiana na director tulifanya kazi kubwa sana ili Nyara kuonekana vile.
Hebu tuambie, wakati unaigiza ni sehemu gani ambayo ilikupa ugumu sana katika upande wa kuigiza?
Sehemu ambayo imenipa ugumu kwa upande wangu sio yani hakuna sehemu ambayo imenipa ugumu. Lakini najua kwa wenzangu kuna sehemu zile za kupigana it wasn't easy. Kuna changamoto nyingi sana tulikuwa tunapitia.
Sawa, tutegemee Wanene kuleta mapinduzi makubwa katika upande wa movie.
Yeah, of course, kwa sababu hii ni zaidi ya movie, hii ni movie na nusu. Yeah.
Kwanza kabisa ili filamu ikamilike inahitaji soundtrack, na soundtrack ni ndo kama ile miziki unayosikia kwenye filamu na vitu kama hivyo, ni shughuli zetu sisi. Kwa hiyo filamu na mziki ni vitu ambavyo viko sambamba kama macho na nyusi na kope na vitu kama, sijui umeelewa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu najua hii filamu ilivyotengenezwa, najua muda ambao wamewekeza, lakini zaidi ambacho kimenivutia kuhusiana na hii filamu, najua kwamba waliwekeza katika kitengo cha sound. Kuna sound ya home theater ile Ndo haswa nataka nije ni experience humu ndani inatokea vipi, kwa sababu na biashara zangu kama hizi za film zinakuja, kwa nimekuja kwa ajili ya kujifunza na kusikia, lakini nimekuja kama mtafiti. Mtu fulani kaja na jicho la kutafuta kosa liko wapi, ijapokuwa sitarajii kupata kosa sehemu yoyote.
Kuna Max, mambo vipi?
Salama za kwako.
Salama. Sasa tunaona kwa sasa hivi movie zilikuwa zimelega kidogo, watu wengi wamehamia kwenye tamthilia na nini na nini. Sasa ujio wa movie ya Nyara, unadhani itarudisha mashabiki wa movie hapa kwetu Tanzania au wewe hii unaionaje?
Ni moja kati ya kazi ambazo zimefanywa kwa uyakinifu sana na zinaenda kutengeneza njia za ambavyo filamu zinapaswa kufanya. Yeah, kwa hiyo naamini kabisa tukiendelea hivi hata ile culture ya kuwa tunakuja kuangalia filamu za kwetu kwenye cinema itakuwepo and ni kitu ambacho kinawezekana kabisa.
Okay, tunaona unafikiri ni nini hasa kinasababisha movie kutumia muda mchache? Ni kwa masuala mazima ya budget au wewe kwa upande wako unafikiri ni nini hasa?
No, nafikiri swala la muda inategemea na production ikoje. Inawezekana labda Nyara ingetoka baada ya miezi miwili mitatu au miaka miwili mitatu. Sidhani kama ni lazima kuchukua miaka mingi, lakini kila kitu kizuri kinahitaji muda. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa miezi mitatu minne, lakini ukifanya vizuri possible. Unaweza pia ukafanya miaka mitatu ukafanya vizuri, it's very possible.
Okay, na kama tulivyokuwa tuko hapa Wanene Entertainment wamezindua movie yao ya Nyara. By the way, tumeingia ndani na tumecheki movie. Ni kali sana na ni mapinduzi ya movie katika Bongo Movie yamekuja, na kama tunavyojua movie zilikuwa zimelega lega. Sasa tulivyoingia ndani na tumeona movie ya Nyara, yani ni bonge la mapinduzi ya movie. Sasa tusubiri, na kwa kesho itakuwa ni siku ambayo inaenda kuachiwa worldwide. Kwa wewe unayoniangalia, make sure kwamba unaenda kuicheki hii movie kwa sababu ni mbonge moja la movie ambalo ni action ambayo imefanyika mule ndani. Yani sitaki kumaliza uhondo, cha kufanya ni kusubscribe hapo na ku make sure kwamba kesho tarehe 30 unakwenda kuangalia hii movie. Bonge moja la movie. Hii ni CloudsMedia, na cha kufanya ni kusubscribe hapo. Mimi naitwa Winnie Mari, pale Instagram napatikana kama Winnie_Mari, na hii ilikuwa ni CloudsReviews.